Wahudumu wa bodaboda chini ya uongozi mpya katika kaunti ya Isiolo wataka viongozi wa jimbo hili kuelewana na kuepuka malumbano. Wahudumu wa bodaboda chini ya uongozi mpya katika kaunti ya Isiolo wamewataka viongozi wa jimbo hili kuelewana na kuepuka malumbano. Wakiongozwa na mwenyekiti wao mpya Mohamud Ahmed, wanasema uchaguzi uliofanyika wa wanabodaboda hao ulitoa fursa ya kuwachagua viongozi wapya ambao ulishirikisha wanabodaboda wote kila sehemu kikamilifu.
Mimi naitwa Mohamud Ahmed, jina town najulikana kama Buna, Isiolo Bodaboda Overall Chairman. Isiolo Bodaboda Association tuliweza kufanya uchaguzi last 2 weeks ago iliyopita. The current chairman ambaye alikuwa anaitwa Moses Mereti ambaye alikuwa overall chairman aliweza kufanikiwa na akatoka nje ya nchi. So baada ya hapo tukatulia kidogo, kutuliza area, tukatuliza vijana, then tukaita machairman ambaye ni 147 chairman. Tukakutana hapo Wabera, tukafanya uchaguzi hapo Wabera na tuka replace ile nafasi ya overall chairman. Sasa mimi ambaye Buna ndo nimeweza kufanikiwa na nikaingia kwa hiyo nafasi ya overall chairman, na mimi huko mbeleni nilikuwa na nafasi ya spokesman, then hiyo nafasi ya spokesman ndugu yangu Pastor akaweza kuingia hapo pia, yeye atajiintroduce na atajieleza. Nikiweza kuweka hii mambo wazi kwa wananchi wa Isiolo, county government, national government, Isiolo Boda Boda Association tuko na ofisi na tuko na structure ambaye ya uongozi, tuko na executive board, then baada ya hapo tunaingia kwa machairman. Tuko na stage 147 stage within town na nje ya town from Garamara mwisho mpaka maili 3 hapo mpaka Mata huko. So kila stage imewakilishwa na chairman, then baada ya chairman kila chairman ako na members wake. Then from chairman unakuja kwa executive committee ambaye mimi niko, ambaye ni overall chairman, niko na vice chairman ambaye ni Galgalo, niko na secretary ambaye ni Paul Mutuma, niko na treasurer ambaye ni Jamal Golicha, niko na vice secretary ambaye ni Hassan, niko na discipline master ambaye ni Rajab Kori. So Isiolo Boda Boda Association tumejipanga hivyo, tuko na structure ambaye viongozi, mtu yote ambaye anataka kuwasiliana na sekta bodaboda atafata the right channel kuweza kufikia viongozi. Na kumekuwa na incident mingi Isiolo, kumekuwa na mambo mingi. Sisi tunashukuru vijana bodaboda wametulia, hata kama kuna wale vidogo vidogo wamejaribu kujiingiza kwa hii mambo, lakini sisi tumesema vijana watulie. Lengo ni kusema amani ni muhimu kwa kila kitu, kwa sababu kama hakuna amani hakuna kazi itaendelea. Sisi wanabodaboda tunahimiza peace among the communities, kwa makastoma wetu, watu wale wanatumia bodaboda.
Kauli ya mwenyekiti huyo imeungwa mkono na Francis ambaye anaeleza umuhimu wa maelewano baina ya viongozi, akisema kuwa vurugu ambazo huwa zinashuhudiwa hapa Isiolo zinaathiri biashara zao.
Mingi kama saa ile wanavurugu hapa kwa town, unakuta tukienda hata njusi, kuna siku nilikuwa karibu kichwa yangu iende na mawe hapo kaunti, nikipita hivyo nikipita na customer anataka kuleta hapo kotini, mawe karibu tatu inapita juu ya kichwa yangu. Unaona saa ile inahatarisha hata maisha yetu, na saa ingi inahatarisha hata wale wa kasi yetu inaenda chini, maana kukiwa na furugu kama kuna watu wanakuanga most affected ni sisi watu wa bodaboda, maana hiyo njia ya kuenda one place to another inafungwa, so unakuwa kasi yetu inakuwa ngumu. So tunaomba governor na wale wengine wanahusika tafadhali, na tunaomba tena, tumeenda hiyo siku umelumbana, imetu affect a lot watoto wetu saa hii. Mtu wa bodaboda hakuna mtu ako na uwezo wa kufikisha mtoto kwa shule, sote tunakaa pale, maana kasi yetu hiyo siku umelumbana imetuweka chini.
Kwa upande wake Rajab amewataka viongozi hao kuwawezesha ili wapate kujiendeleza katika sekta hiyo.
Kwanza tunataka kuhakikisha kwamba tunasukuma viongozi wetu haswa wa hapa Isiolo, wale ambaye tunasema wako na hiyo uwezo wa kuweza kutuunganisha na serikali kuu, kwa sababu tumesikia hapa na pale mitandao huku, hata kiongozi alipokuwa katika mkutano mmoja upande wa Tharaka kulikuwa na hizo empowerments na Tungeomba sana kama ingeweza pia kutufikia sisi kama jamii ya wanabodaboda Isiolo, at least tuweze pia kunufaika na hii mambo ambayo ni ya serikali kuu ambayo inatendeka Kenya, kwa sababu pia sisi kama wanabodaboda Isiolo ni jamii mojawapo ambayo iliweza kujenga serikali na itakuwa muhimu sana pia sisi tukinufaika.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.